Well, muonekano wa Zarina Hassan hasa kwa kipindi hiki alichokuja Bongo umewafurahisha watu wengi sana, japo hautakiwi kuishi kwa kumfurahisha mtu fulani ama kwa manufaa ya mtu fulani. Wewe mwenyewe ukiwa na raha tu na amani the way you are, basi kila kitu kinaenda sawa, lakini hauwezi ukaacha kuzungumzia watu hawa kwa sababu ni watu maarufu, nao pia hawawezi kukataa kuzungumziwa kwa sababu ndo hivyo, na ndo maana kuna mafans yani kuna mashabiki, lakini pia kuna utimu, kuna wale mahaters, kuna malava na issue nyingine kama hizo. Sasa hapa tunazungumzia kwa habari ya muonekano wake wa sasa ulivyokuwa tofauti na kipindi kile cha mwaka jana mwezi wa 11, kitu kama hiko alivyokuja Bongo kuwaleta watoto wake mara tu baada ya kipindi kirefu sana kupita, miaka na miaka, Zari kutokushuka Bongo pamoja na watoto wake. So nafahamu muonekano wa kipindi kile watu walivyokuwa wanaudis, kwa maana ya kwamba wengine wakaenda mbali zaidi akiwemo Mange Kimambi na wengine wengi kusema kwamba Zari anajiedit sana sana sana. Tunavyomuona kwenye picha, kumbe ukimuona live wa Shaboko huyu hapa. Hata Juma Lokole alishawahi kusema. Lakini this time alivyokuja siku za hivi karibuni na jana watu wengi wamepata kumshuhudia, kwa sababu nafahamu Zari alituambia kwamba tarehe 2 ya mwezi wa 6 atakuwa pale Zanaki Secondary School akifanya charity kwa watoto wa kike wote. Kwa hiyo shule nyingi sana za hapa Dar es Salaam zilienda pale, lakini watu wengi sana walikaribishwa kutoka sehemu mbalimbali, ulikuwa hufungwi kuingia na kumuona Zari ama kushuhudia kitu ambacho kinafanyika pale. Kwa hiyo waliobahatika kumuona wamefurahishwa sana na wamesema jamani, Zari hehe ni mrembo, ama Zari yani ana kamwili kazuri, ana hivyo, yani ni tofauti na mara ya kwanza. Sasa hivi hata kama ukimzoom haiwezi ikaja ile ya kipindi kile ambayo ilikuwa inakujaga. Japokuwa kuna picha moja ambayo ina trend, watu wamemzoom, na unajua matokeo ya kumzoom mtu ama kumleta mtu kwa karibu vinaonekana ni vile ambavyo huwa havionekanagi, jamani jamani. Lakini hii imekuwa kidogo na afadhali, haina ukakasi zaidi kama ile ya mwaka jana mwezi wa 11, na wengi sana wamesifia muonekano wake kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu unafahamu kipindi kile cha nyuma Zari alivyokuja mwili wake ulikuwa ni mkubwa sana, na hata alivyoulizwa na Mama Dangote anasema jamani, lockdown, aliweka sababu ya lockdown kwa maana ya kwamba yuko tu nyumbani, chochote anakula, unafungua kwenye fridge, unafanya nini, hausumbui kichwa chako, hausumbui akili yako, mambo yote unafanya nyumbani. Ni tofauti na vile ambavyo unaenda kazini unachakarika, unaumiza kichwa kila siku, wewe unaamka mapema, unachelewa kulala. Kwa hiyo kuna ile hali fulani hivi mwili nao unakuwa unateseka, kwa hiyo kilo zinakuwa zinapungua pungua. Ni tofauti na ukishinda nyumbani 24 hours, unaona, na vitu vingine kama hivyo. Lakini watu hawakuielewa ile sababu yake, na wakasema Zari ni mtu ambaye anajiedit, kuna kitu ambacho anakitumia, kwa sababu kwenye picha zake tunamuona Zari ni mwingine kabisa. Yani Zari wa South Africa anakuwa ni tofauti na Zari wa Bongo kabisa kabisa. Na hata alivyorudi ilikuwa ni wiki mbili kama sio wiki moja, tulianza kuziona picha zake Zari akiwa amepungua tumbo, very slim. Watu wakawa wanasema jamani, Zari ni kitu gani unakitumia? Zari akawaambia kitu ambacho anakitumia, anafanya mazoezi ya gym lakini anafanya diet. Watu bado hawakuamini. Hatimaye sasa hivi amekuja, ule mwili hatuuoni tena, yupo na mwili wake kawaida ambao tunamuona nao hata kwenye picha, ni vile vile ndivyo alivyokuja jamani. Kwa hiyo hapa nahisi watu wataamini kwamba huenda kweli kipindi kile Zari alimaanisha kusema kwamba ilikuwa ni lockdown na wao walikuja tu mara tu baada ya mipaka yao kufunguliwa ama corona kutulia tulia, kwa maana kwamba aliruhusiwa sasa kutoka, nao wakaamua hapa hapa ndo kutumia hii nafasi kutoka sasa kuwapeleka watoto kwa baba yao. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi ambacho bado watoto walikuwa hawajafungua shule, walikuwa ni likizo ya corona na hata kazi pia zilikuwa hazijafunguliwa. Baada ya kurudi kule South Africa ndio tukaona shule zikawa zimefunguliwa na Zari akaanza issue zake za kazini, mpaka sasa hivi tunauona mwili wake huo. Waliomuona jana wameshuhudia, wanasema kwamba Zari jamani, I mean, tuliomuona ndo tumeelewa kwamba kweli Zari si mnene kama vile ambavyo watu mnafikiria, na yuko very mcharo, unaona. Jay Maudaku ni miongoni mwa watu ambao wamereposti na kusema kwamba wameposti picha ya Zari na akaandika kwamba Mama T akiwa shule ya sekondari Zanaki anaonekana hana stress, si kwa kunenepa huku, japo hakunenepa sana, ni kawaida sana, ni tofauti na vile kama nilivyokuambia, lakini anaonekana ni mtu mwenye furaha, hana stress na issue nyingine kama hizo. Na ukizingatia amefikia kwa Diamond Platnumz, hapa ndipo wanapowaumiza wale mabebi mama wengine wa Diamond vichwa. Jamani, kuna mwingine nimeona anasema jamani, akitoka tu Zari ataingia Tanasha, kwa sababu unafahamu Baada tu ya kuondoka Zari kurudi South Africa, hatujakaa saa tukamwona Tanasha huyo naye amemleta Nasibu Bongo. Mambo mengi jamani, watu wanakuja kwa kupokezana. Zari, I mean Mange kila siku anasema nyinyi wa baby mama Diamond Platnumz mnajirahisisha sana. Kwa nini basi yeye kama baba asitoke hapa aende akasalimia watoto wake? Au hata kama ukiwaleta wewe watoto kwa baba yao, kuna haja gani ya wewe kwenda pale kutumia mabodyguard zake, kutumia gari anayotumia yeye? Yaani kuna ulazima gani? Lakini hatuwezi kujua maisha yao waliojitengenezea wao, the way wanavyoishi. Ni sawa, kila mmoja tayari amesha move on, lakini watoto ndicho kitu kinachowaunganisha. Na Zari alishasema hakuna kitu kizuri kwake kama furaha ya watoto wake. Kwa hiyo anajitahidi sana wale watoto, na unafahamu bado ni wadogo, wasifahamu ama wasiweke ile dhana ya kwamba mama na baba hawako pamoja, unaona. Kwa hiyo anajaribu kuwatengenezea mazingira kwamba baba akija na mama naye ajitahidi kuwa karibu ili watoto wasiulize mama baba yuko wapi. Lakini pia hata akija huku Bongo anajitahidi na yeye awepo ili watoto wale wapate furaha ama raha fulani vya kuwa na baba hapa, mama yuko hapa, hata kama tayari wameachana, lakini kuna ile hali fulani vya kuwazugisha watoto ili mradi waonekane wakiwa na furaha kumuona baba na mama raundi, unaona. Kwa hiyo ndo kitu hiko, naona. Sasa mwingine akacomment hapa kwenye hii post ya Juma Mwadaku akasema, kwa hiyo huyu ndio Mama T wa Bongo. Huyu hapa anasema she is pretty though. Mwingine akasema umejua kumzumu but she look pretty na ana nyota tatu age yake, sasa pata picha ulivyo ukifikia umri huyo. Jamani, hapa ni ile picha ambayo aliposti kwa kuizoom, unaona. Wengine wanasema umeizoom picha yake ndo ili iweje, kwa sababu ukizoom picha maana yake lazima atatoka mkubwa. Kwa hiyo ndo hivyo, kuweni watu wazima. Mwingine akacomment akasema bado mzuri tu, nyie mnaomnanga, akawatusi pale. Huyo anasema she is very beautiful. Huyu mwingine akasema tumemwona kwa macho yetu, waongopee hao hao, mzuri kama kitu kitamu cha kula. Kwa hiyo waliomuona wanasema kwamba wamemshuhudia wenyewe, na baada ya kumuona wamemuona kwamba ni mzuri, ni mtamu, ni mcharo kama kile kitu kitamu cha kula jamani. Anyway, lakini Kerema Story naye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliposti hiyo picha ya Zari wakiwa pale Zanaki, then akaandika leo kavaa kiheshima jamani. Hivi shoga yangu yupo hapa mjini kweli? Alafu nimemkaushia hivi, da inauma kweli, wabongo tumemchoka. Kwani ameshukia kwa nani? Unaona? Na hapa Kerema Story amepata mashambulizi makubwa sana baada ya kusema kwamba eti wamemchoka. Wengi wamemshambulia kwenye comment, wanasema umemchoka wewe, sisi hatujamchoka. Na mbona ametrendi tangu aje anazungumziwa? Au wewe umekosa cha kuzungumza ndio maana umeandika hivyo? Lakini ukija kwenye vazi la Zari alilolivaa kwa siku ya jana, kweli kabisa so adorable, alipendeza sana sana sana, na ukizingatia alienda kwa watoto pale. Ni jambo la, ni issue ya kijamii. Kwa hiyo naye pia alitakiwa avae vizuri kwa sababu wale ni watoto wa kike, naye kama ni kioo cha jamii anafuatiliwa sana, na issue ambayo alienda kufanya pale ni charity. Kwa hiyo alipaswa vile vile aweze kuvaa vizuri ili awe kama ni fundisho kwa wale watoto wanaomuona Zari na issue nyingine kama hizo. Na kama ulivyokuwa unaona kwenye video fulani, kuna clip fulani ambayo Zari ameipost kupitia Instagram page yake, unaona kabisa watoto walivyomfurahia. Yani walikuwa so excited kumuona, na hisi walikuwa walali jamani, kesho Zari, kesho Zari. Namna mapokezi yalivyokuwa, sema ndo hivyo. Hapaswi kushikwa bila kuruhusiwa na mabodyguard. Na kama unavyojua zile njemba za Diamond Platnumz, wewe mwenyewe unazielewa. Kwa hiyo ndo hivyo bana. Alivaa vizuri, alipendeza, na lakini pia hata kwa habari ya muonekano wake kweli kabisa, picha ukiziona hata kama ukijaribu kuzizoom kumleta kwa karibu vipi, bado unaona ana ule uzuri wake ule ule, lakini mwili wake pia una kivutio fulani hivi ama umependeza zaidi ya ule kule mwingine. Hapa ndipo watu wanapopaswa kuamini kwamba kweli kabisa kipindi kile Zari alinenepeshwa labda ni kwa sababu ya ile COVID, unaona ile lockdown kama alivyotoa sababu kwa mama mkwe wake Mama Dangote. Lakini ndio hivyo, wengi sana hawakuelewa, walikuwa wanajua tu Zari ni fake life, kwa hiyo akiwa kule na jet kuna vitu ambavyo anavitumia, na hata Mange Kimambi alituambia lile jina la kitu ambalo anakitumia kiutaalamu, hata nimesahau. Lakini ndio hivyo, Zari alijaribu kuambia watu yeye anafanya diet, anafanya mazoezi ili mwili wake uweze kurudi kawaida, na sasa hivi ndo tumemwona huyu hapo Zari tunayemwona kwenye picha ndiye huyu. Sasa huyu si wa Shaboko, kwa sababu Juma alisema kwamba Zari wa South Africa ndo Zari, lakini Zari wa live ukimwona Asha Boko huyu hapa, lakini huyu hapa sasa ni Zari yeye kama yeye. Anyway, drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Wewe hapo unaonaje mtazamo huo hapo wa Zarina Hassan? Amini muonekano wake Zarina Hassan umekufurahisha zaidi au unatamani awe vile vile tipwa tipwa? Niambie hapo nami nitapita nayo, lakini pia endelea kuwa karibu nasi kwa habari nyingine zaidi. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.